Frank Mwakapala, natokea kwenye kiwanda cha Covenant Edible Oil ambacho kinamilikiwa na mkurugenzi ndugu Babylon Anderson Mwakyambile. Mimi pamoja na wenzangu tuko kwa niaba ya yeye Babylon Anderson Mwakyambile, ambapo kamati ya maafa ya wilaya ilimuomba kwa ajili ya kusaidia jamii zile ambazo zilikumbwa na adha ya mafuriko. Kwa hiyo sisi kama Covenant Edible Oil tunashirikiana na jamii kwenye shida na raha, kwa maana ya sisi raw material zetu pale kiwandani tunazitoa kwenye jamii, pia hata product zetu pale kiwandani tunauza kwenye jamii ya Kyela. Kwa jamii inapopatwa matatizo kama hivi ambavyo tulipata taarifa kutoka kwenye kamati ya maafa ya wilaya, sisi ilikuwa lazima turespond kwa wakati kulingana na jamii yenyewe inavyoishi na Covenant Edible Oil. Kwa sisi kama Covenant kwa leo tumeweza kuleta gunia 8 za mahindi pamoja na maharage ambayo tumekabidhi hapa kwenye uongozi wa wilaya chini ya DAS ambaye amepokea hivi vitu. Tunaamini vitaenda kuwapa faraja jamii zile ambazo zimekumbwa na mafuriko. Kwa leo tumekabidhi hivi vichache, tunaamini pale tutakapokuwa tunaguswa tutaendelea kusapoti kadri vile Mungu atakavyotubariki. Asanteni sana. Pia sisi kama Covenant tunapenda kutumia nafasi hii kuwapa pole wale wote waliokumbwa na mafuriko, wale wote waliopoteza ndugu na jamaa. Tunaamini sisi hatuwezi kuwa faraja, tunaamini Mungu pekee atakuwa sehemu ya faraja kwenye kipindi chote hiki ambacho wanapitia kwa ugumu wao. Sisi tunawakaribisha pale kiwandani ambapo kuna product mbalimbali, ambapo kuna mafuta ya kupikia pamoja na sabuni. Asanteni sana.
Naitwa Sabrina Hamudi, ni katibu tawala wa wilaya ya Kyela. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa wilaya yetu tumekumbwa na mafuriko. Siwezi kusema mafuriko pase, lakini ni makazi ambayo wananchi wamekuwa wakizingirwa na maji. Kwa hiyo ili kuepusha changamoto kubwa zaidi, wananchi wale wamekuwa wakihamia kwa ndugu ama wakitafuta sehemu ya kulala kwa majirani, kwa jamaa, ili kuepusha kuwa na adha kubwa zaidi. Kwa hiyo ili kuendelea kuwashika mkono wananchi hao, tumekuwa tukiomba misaada na kukusanya kutoka kwa wadau mbalimbali, na tunashukuru leo mkurugenzi wa Covenant Oil ameweza kutusaidia. Tumepata gunia nane za mahindi, lakini pia vile vile na maharage ambao tutakwenda kugawa kwenye kaya hizi. Generally kwa wilaya ya Kyela tume jumla kata 5 ndo zimekumbwa na adha hizi za mafuriko. Kwa hiyo tumepata misaada mbalimbali na tunatarajia kesho siku ya Ijumaa tutagawa kwa kila kata kwenye kamati za maafa za kila kata. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa Covenant Oil. Mwenyezi Mungu ambariki sana kwa jinsi ambavyo, kwa sababu tulimpa taarifa in the last minute, lakini ameweza kutusaidia kutushika mkono. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na asituchoke, tutazidi kumkimbilia yeye kwa chochote ambacho tutakuwa tunakumbana nacho. Asanteni sana.